Kirudi sasa kuanzia katika kichwa cha habari au tarjama ya mlango huu, aliposema babu ma jaa fi tahdhiri min albid'i, huu ni mlango yale yaliyokuja katika kuitahadharisha bid'a walmuhdathati fi din, na yenye kuzushwa katika dini. Tumesema haya kwa sababu ya hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo la bid'a na jambo la uzushi ni katika vitu vilivyotahadharishwa na vimesemwa vibaya. Hakuna hata mahali pamoja katika vitabu vya sheria jambo la uzushi limehimidiwa kwamba jambo hilo ni zuri na ni jambo linalopendezeshwa, mathalan kwamba watu wafanye sana, wazushe tu katika dini, wameruhusiwa. Kila mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama utahadharisha watu kuzusha, kuonyesha kwamba kuzusha katika dini ni jambo baya. Jambo hili takriban watu wote wamekubaliana kwamba kuzusha katika dini ni kubaya, lakini watu wakakhtalifiana kuhusu maana ya kuzusha na namna ya uzushi na mahali pa kuzusha. Katika mahali ambapo watu wameafikiana, wanawachuoni wote wameafikiana kwamba jambo lolote litakalozushwa likiwa ni nje ya jambo la dini, si dini, si ibada, basi hakuna vibaya. Yani uzushi ukipatikana katika mambo ya kilimwengu, asinaat, yani viwanda hivi na uvumbuzi mbalimbali unaofanyika katika nyanja mbalimbali za kilimwengu na mambo ya mubahat, kuzusha katika mambo hayo hakuna ubaya. Kupanda magari, kupanda ndege, kutumia kipaza sauti, vyote hivi, kutumia simu, kutumia AC katika majumba na sehemu mbalimbali, haya yote ni katika mambo ya kilimwengu, hayana ubaya yote, wala hayaingiliwi na bid'a, wala hakuna yoyote katika wanawachuoni wa Kiislamu waliyesema ule uzushi uliotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mpaka katika mambo haya. Ukimwona mtu anataka kuingiza mambo ya uzushi au kama kuwasakama watu wenye kukataza uzushi kwa kuyaingiza mambo ya kilimwengu, jua kwamba huyo anaumizwa na ugonjwa wa ujinga, ni jahili huyo. Yani mathalan mtu ukizungumza suala la watu kuacha kuzusha labda katika haji au katika saumu au katika sala au katika adhkari au katika salat ala nabii na mingineyo, wewe wazungumza ubaya wa kuzusha katika mambo hayo, yeye akutajia mambo ya magari. Haya basi msipande gari, basi mbona watumia simu na wewe? Ujue kwamba huyo anagonjwa baya laitwa jahili, ndilo ambalo linalomsumbua, ni ujinga ndio unaomsumbua. Lau kama akisoma ataona kwamba ala, kumbe zile kauli zote za wanaochuoni na kwa itifaki zaonyesha ya kwamba bid'a haingii katika mambo ya kilimwengu. Kwa hiyo mimi hivi ninavyosema kwamba mbona wapanda ndege, haya ni maneno yazungumzwa na majahili, atalijua hilo. Au kama si mtu jahil, basi anasema hivyo ittiba'an lilhawa, kwa ajili ya kufuata matamanio ya nafsi au kwa ajili ya kutaka kuwapotosha watu wengine. Lakini ashajua kwamba hadithi zote zinazozungumzwa kama hii tuliyosoma katika hadithi ya kwanza, man ahdatha fi amrina hadha, kwa tafsiri na maelezo safi ahlul ilm, amri aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amrun diniyun, ni amri ya kidini, jambo la kidini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufungua mlango huo pale alipowaambia wale watu wa Madina, alipokuwa akiwakataza wasifanye talqih, wasipandishe ile mitende yao. Baadaye akawaambia, baadaye muda akawaambia kwamba antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu, mambo ya kilimwengu nyinyi mwajua zaidi. Haya mambo ya dini mimi nitawaelekeza.
Namna ya kufanya ibada, tawaelekeza, natoa muongozo namna ya kumwabudu Mola wenu. Ama katika mambo ya kilimwengu nyinyi mwajua zaidi, mambo yenu ya kilimo, mambo yenu ya biashara, mambo yenu ya kujenga, mambo yenu kadha, hayo nyinyi mwajua zaidi, fanyeni. Muda wa kuwa hayo mnayofanya hayatapingana na sheria ya Allah tabaraka wa taala, yatafaa. Kwa hiyo hii nukta lazima ifahamike kwamba mahali panaleta mzozo, mahali ambapo hapana mzozo, watu wameafikiana kwamba hapo uzushi utakuwa hausemwi vibaya, ni katika mambo ya kilimwengu. Sasa ukimuona mtu ataka kuelazimisha kwamba basi kama uzushi haufai katika dini, basi na hili pia halifai katika mambo ya kilimwengu, jua kwamba mtu huyu asumbuliwa na maradhi ya jahili, ujinga katika dini, amesoma hajataalamika. Na kama akasoma kweli, basi ujue kwamba afanya hivyo kwa ajili ya kutaka kuwadanganya watu wengine, kuonyesha ya kwamba kama vile ana hoja, lakini hana hoja. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wanawachuoni kwa ijmai ya vitendo na muamala katika masala ya ibada, wao wameafikiana ya kwamba fa inna ahsana alhadithi kalamullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha, kwamba muhdathatu alumuri ni shar kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia katika mambo ambayo yameingia mzozo ni kuhusu nini maana ya uzushi. Na tunaposema kwamba jambo limeingia mzozo, kwamba hapa pana mzozo, nini maana ya uzushi? Haina maana ya kwamba maadamu kuna mzozo basi kila atakayeshika basi lake itakuwa lafaa. Wewe umeona hivyo eh? Ah, basi hivyo yafaa, na huyu kaona hivi, ah, basi hivi pia yafaa. Alafu ukatoa hukumu walikulli wijhatun huwa muwalliha, na kila mmoja ana mwelekeo ambao yeye ameuelekea. La, si sawa kutoa hukumu hiyo katika maeneo kama haya. Tunapokuwa tumekubaliana nukta ya mzozo kwamba bid'a ni hii, alafu turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anaeleza nini kuhusu bid'a? Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye asemaje kuhusu suala la kuzua? Na je, mifano inayotolewa na watu ambao wanaona kwamba yafaa kuzua ni mifano iko mahala pake? Kwa mfano, ukiwaeleza watu suala la kwamba uzushi haufai katika dini, wao wanasema ni kweli uzushi haufai katika dini, ila kama ikiwa uzushi wenyewe ni mzuri, ikiwa jambo la kheri halina shida, basi hapana vibaya. Una mfano wowote? Akwambia Abu Bakari katika suala la Qur'an alitaka kukusanywa Qur'an, lakini Umar akaja akamwambia Abu Bakar, twafanya jambo hakulifanya Mtume. Yani Umar na Abu Bakar walizungumza, walipowaendea wale watu waliokusudiwa sasa ikusanye Qur'ani, Umar anamwambia Abu Bakar, sasa vipi tutafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bakar anamwambia lakini kheri, sawa hakufanya, lakini hili ni kheri. Kila anayeambiwa vipi jamani, anasema sawa kweli. Umar anajibu, yani Abu Bakar au anaambiwa kwamba kweli hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini la kheri. Na kuuawa watu katika vita vya Al-Yamama, Umar akaja na rai, Abubakar akaja na rai, alafu Umar akapinga. Hadithi hii masala ya jamu al-Quran ilikuwa katika baada ya vita vya Al-Yamama, kitu kama hicho, kwa vita vya Al-Yamama, qital al-murtaddin. Naam, kwa wakati wa Abubakar, kwa ni wakati wa Abubakar. Kwa hiyo Abu Bakar aliona kwamba Qur'ani ikusanywe, lakini Umar akaona tutafanya vipi jambo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu la Abu Bakar ikawa ni kheri, jambo hili ni kheri, kwa hiyo tulifanye.
Wenzetu wakaona kwamba maadamu kwamba Abu Bakar alisimamia katika msingi wa kwamba hii ni kheri tuifanye hata kama hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huo ndio mlango hata sisi tumefunguliwa kwamba tukitaka kufanya jambo lolote lile hata kama halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maadamu jambo hilo ni kheri, basi sisi tulifanye. Wakafahamu hivyo, wakawa wao wamejenga kwenye msingi huo. Hii ikawa ni hoja yao. Ukizungumza kile, maadamu jambo la kheri haina shida, waf'alul khair, na tendeni kheri. Kwa hiyo kheri hapa haikufungwa maadamu ni kheri. Alafu uliza kumswalia Mtume sasa ni kheri si kheri? Watu watatikia kheri, basi tufanyeni. Kumsifu ni kheri si kheri? Kheri, tufanyeni, kwa sababu waf'alul khair, fanyeni kheri. Kwa hiyo ikawa mlango wa bid'a uko wazi sasa, kila anayetaka kuingia kwa jina la kheri aingie. Wewe jambo unalotaka wewe kulifanya, ukakaa ukafikiria, ukaona mimi ngoja nianzishe kitu fulani katika ibada. Kwa nini watu wasifanye ibada kwa mtindo huu? Kwa sababu hii ni kheri, wacha tuifanye. Ukaanzisha, basi pia hapana vibaya, wewe weka tu katika, maadamu ni kheri, weka kheri unapofikiria wewe, weka tu, haina shida, ni kheri. Kwa hiyo kuna watu wana hilo la kusema, na wengine wana la kusema kuhusiana na kisa cha swala ya tarawih. Wakati wa Umar radhiallahu anhu wa ardahu alimwamrisha Ubay bin Ka'b pamoja na Tamim ibn Aus, sawa, watu wawili, akawaamrisha kwamba wawaswalishe watu swala ya tarawih kwa jamaa. Ikaswaliwa swala ya tarawih katika msikiti wa Mtume swalla sallam, watu wakakusanyika usiku, usiku zikawa zinahuishwa. Umar radhiallahu anhu wa ardahu alipoona hali ile akafurahi, kisha akasema ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii, bid'a nzuri kabisa ni hii. Kwa hii ni hoja nayo kwamba ziko bid'a nzuri. Lakini kabla pia ya kwenda huko, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliswali, baada ya kurukuu kuna mtu alisema maneno, alipodiriki rukuu, sami Allahu liman hamida, akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban, akaendeleza maneno yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali akauliza, ni nani aliyesema maneno yale? Jamani, ni nani? Sasa alipojitokeza mmoja akasema, mimi nimeona malaika zaidi ya 30 wanagombania kuandika maneno haya. Pia kuna sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka kikosi cha vita mahali fulani, nendeni ni mahali fulani. Yule amiri akawa akiwaswalisha watu, anaswalisha, anasoma suratul Fatiha, anasoma na sura nyingine, kisha anasoma na qul huwallahu ahad. Kila akimaliza Fatiha usoma sura, usoma qul huwallahu ahad. Vipi huyu bwana, mbona kile akisoma alafu mwisho ahitimisha kwa qul huwallahu? Tutakwenda kumshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kweli jambo lipoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muulizeni kwa nini amefanya hivyo. Walipoulizwa akasema kwamba kwa sababu hiyo ni sifatu Rahman, hiyo ni sifa ya Allah mwingi wa rahma. Kwa mimi napenda hivyo kuhitimisha kwa sifa ya Allah. Basi Mtume akalikubali hilo. Kwa kuonyesha ya kwamba maadamu ni kheri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikubali, amekubali hiyo dua ya mtu baada ya kusema sami Allahu liman hamida, amekubali maneno kitendo cha huyu bwana cha kuongeza kila baada ya sura akasoma qul huwallahu ahad. Pia vile vile msimamo wa Abu Bakar juu ya kukusanya Qur'ani, kwamba Qur'ani ikusanywe hata kama hakufanya Mtume swalla sallam, kwa sababu ni kheri. Kadhalika kitendo cha Umar radhiallahu ta'ala anhu cha kuhuisha tarawihi tena na kusema ni'matil bid'atu hadhihi. Kwa hiyo ukiwagusa tu watakimbilia huko.
Ushahidi wa kwamba sisi tutafanya haya na ni mambo yanayofaa, kwa sababu kuna ushahidi wa hiyo kwamba bid'a ikiwa ni nzuri basi yafaa, na ipo bid'a nzuri na iko bid'a mbaya. Sasa ili twende sawa sawa, ni lazima hizi hoja zivunjwe, kuonyesha kwamba si hujja, si dalili zinazofaa kuzikunja na kuzizuia zisifanye kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nafasi yake. Wewe utakuja na hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, na isnadi yake umetaja, حدثنا يعقوب قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه يعني القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه، katika lafzi ambayo ni muttafaqun alayhi, pia ma laysa minhu fahuwa raddun. Tushataja hadithi hiyo na sanadi yake na matni yake. Tambua wewe umehifadhi tu lakini hujaelewa. Hujaelewa vipi? Kwa sababu kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Pia umehifadhi hadithi hii ya Jabir, ukasoma maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم, fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. Utasoma maneno hayo utaambiwa hujaelewa, kasome tena huko ulikosoma, lakini hujaelewa. Hadithi zote nilizozitaja bado sijaelewa. Ambao hujaelewa wewe wasoma tu ukijui maana yake, alafu wapigiwe mifano hii tuliyoitaja. Na kama ni mtu fundi wa kuzungumza mathalan akatoa mifano hiyo, utaona watu watingisha kichwa mkubalia yeye. Wewe unaonekana wewe ni mtu una matatizo, umekuja kuleta tabu tu hapa, kila kitu bid'a. Unafahamu? Sasa lazima mtu ufahamu hujja, zile hoja zinazoletwa upande wa pili au shubahat, ufahamu na kadhalika kuzikita hoja hizi, pia ujue namna ya kuzikita hoja hizi, maana yake ni nini. Kwa hiyo moja katika maelezo ambayo sisi tunayataja kila mara, kwanza ni yale maelezo yaliyotangulia kuwa bid'a tunayokusudia sisi ni katika mambo ya dini, katika mambo ya ibada. Haifai kuzusha katika ibada na kadhalika katika mitindo yake na idadi yake, na mpaka ikawa ni kama ndio mfumo na ndio utaratibu uliowekwa na sheria. Kwa sababu al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala ndio alipoiarifisha bid'a akasema bid'a ni tariqatun fi ad-dini mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu as-suluku biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi. Tariqatun fi ad-dini mukhtara'a, katika kitabu chake al-I'tisam akasema bid'a ni njia, ni mfumo katika dini, mfumo wenye kuzushwa au njia yenye kuzushwa, utaratibu wenye kuzushwa. Yuqsadu as-suluku biha, hukusudiwa kufuatwa katika mfumo huo au njia hiyo, almubalaghatu fi at-ta'abbud, kupea au kuvuka mpaka katika kufanya ibada, ukaongeza katika jambo la ibada. Kwa hiyo aliposema tariqa, maana yake ni kwamba mtu kukosea mara moja akafanya jambo pap kwa kukosea, kisha akarudi katika usawa, au alifanya kitu fulani mara moja kisha akarudi katika usawa, haambiwi kwamba amefanya uzushi au amekuwa mzushi. Ili awe mzushi, basi ni lazima ile jambo alifanye kwa kuendelea na kwa kudumu juu yake, alafu jambo lenyewe liwe sasa limevumbuliwa, ni utaratibu uliovumbuliwa katika dini, kwa maana kwamba hauna asli katika dini.
Na mwenye kufanya anakusudia kwamba afanya kitu katika kuendeleza dini, kitu katika ibada. Yuksadu bisuluki biha au alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbud. Imam Shatibi ametoa taarifu hiyo. Hii ni taarifu ya ujumla kuhusu maana ya bid'a. Lakini pia ukitaka kuijua kwa mchanganuo wake ni kwamba kila lile ambalo, na hii ni taarifu wametaja wengi katika wanawachuoni katika kudhibiti bid'a, wanasema kullu amalin qama almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam wa lam yaf'alhu huwa wala ahad min ashabihi, kullu amalin qama almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam wa zala almani'u minhu falam yaf'alhu huwa wala ahad min ashabihi fahuwa bid'atun. Amali yoyote ambayo sababu ya kufanywa kwake katika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kufanywa kwake ilikuweko katika zama zake, na kizuizi, hakukuwa na kizuizi cha kumzuia kufanya amali hiyo, lakini hakufanya yeye wala hakufanya yoyote katika maswahaba zake, basi hiyo ni bid'a. Amali yoyote. Maelezo haya akayazungusha sana al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim fi mukhalafati ashabi al-Jahim. Maelezo haya akayazungusha sana na kuyatolea mifano mingi, na yalitangulia kabla yake na wengine waliokuja baada yake pia wakayashika hayo hayo, kama al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika al-Fatawa al-Hadithiyya ameyazungumza maneno haya kuhusu masala ya kuigawa bid'a alipokuwa akifafanua hadithi ni'matil bid'atu hadhihi. Kwa hiyo amali yoyote, tusimame katika kaida hii, amali yoyote ambayo sababu ya kufanywa kwake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuweko sababu hiyo, na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya amali hiyo, na ikawa hakufanya yeye wala yoyote katika maswahaba zake kuifanya amali hiyo baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni uzushi. Sasa tukienda na maelezo ya watu wale wanaodai kwamba hii kheri, hii kheri, tutakwenda nao na tutawatajia baadhi ya amali ambazo zimefanywa au ambazo hazikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawachuoni wamesimama kwenye msimamo huo kwamba haifai kufanya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya au hakufundisha, na sababu ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Moja katika mambo ambayo wanayatolea mfano na sisi pia tunayatolea mfano, nilishazungumza hapa hata mwezi haukufika bila shaka, suala la adhana katika Idi. Hili hutapata mtu akilitolea ufafanuzi wa kueleweka kwamba ati ajibu adhana ni kitu cha kheri au si kheri. Al-adhan, adhana ni jambo la kheri, tena ni khairun adhim, ni kheri kubwa kiasi ambacho Mtume swalla sallam alikuwa katika wakati wake anapotuma jeshi kwenda kwenye mji fulani, anawaambia msiwavamie watu wake, kaeni kwanza msikilize. Je, kuna adhana katika mji huo? Paadhiniwa watu waswali? Kama mji hauna adhana kabisa, ni dalili kwamba huo si mji wa Waislamu. Kwa hiyo adhana ni khair. Bali wewe ukienda katika ardhi ambayo unasikia wewe wahsha katika ardhi hiyo, unajisikia kivumvu au unajisikia simanzi, unajisikia upweke, una hofu pengine ardhi na mashayatini na majini, basi waambiwa adhini hapo. Mashayatini kwa sababu wanaposikia adhana, sheitani akisikia adhana wala mudbira walahu durat far wa harab, anakimbia, kwa sababu adhani ni kitu cha kheri. Sasa kama ni kitu cha kheri, je, yafaa kheri hii ya adhana mtu leo tu avumburuke aone kwamba Mimi naona kwa sababu mji ushakuwa mkubwa, watu ni wengi, kwa nini tusiweke adhana siku ya Idi? Ikawa swala ya Idi ikifika watu wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, mwadhini anaadhini hayya ala salat, hayya ala alfalah, au ita watu. Yafaa kama yafaa. Nani kakutangulia katika hili? Ulama wasemaje? Kama haifai ni kwa nini? Kwani sio kheri? Jawabu yake ni kwamba sababu ya kufanyika jambo hili ilikuweko katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hakukuwa na kizuizi, lakini Mtume hakufanya yeye wala hakufanya masahaba. Kwa hiyo haitafaa kwa mtu mwingine kufanya. Kwa hiyo haitafaa adhana wala haitafaa iqama kwa ajili ya swala ya Eid wala swala nyingine yoyote isiyokuwa swala tano za faradhi, haitafaa. Kwa mtu akija akiadhini siku ya Eid au akikimu au akiadhini kwa ajili ya salatu janaza au akiwa anaadhini kwa ajili ya salatu al-kusufi wal-khusuf au kwa ajili ya swala ya kuomba mvua au swala nyingine yoyote isiyokuwa, au swala ya tarawih, swala ya witri, akaadhini, waadhini anasema naadhini kwa ajili ya swala ya tarawih, ataambiwa huyu ameleta uzushi. Na wakati huo huo itasilihi kuisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun. Mmenifahamu? Atakayefanya hivi itasihi kuileta hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkata na kumpiga nayo hadithi hii kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Sasa je, ana haki ya kuuliza kwani adhana ni nasema ma laysa minhu, je ma huwa minhu? Kwa sababu adhana pia imo katika dini au haipo? Adhana ipo katika dini, lakini ipo wapi? Mahala pake ni wapi? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ukichukua jambo ukaliweka mahali, jambo la dini lipo, lakini ukaliweka mahali ambapo si pake, basi hilo litakuwa linatumiwa hadithi hii ma laysa minhu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Pia itafaa kuitumia hadithi hii, fa inna khayra alhadithi kalamullahi wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. Itaingia katika kulla bid'atin dalala, huwezi kuitoa, huwezi kuitoa. Umefahamu? Falyuadhdhin almuadhdhin. Tutaendelea baada ya adhan, tuendelee kidogo. Tulikuwa tunaelezea kuhusiana na qaida adhima ambayo wanawachuoni huifanyia kazi kuhusu katika kuikataa bid'a, kwamba kullu amalin qama limuqtadi lifi'lihi fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam wa zala almani'u minhu falam yaf'al huwa wala ahad min ashabihi fahuwa bid'atun fi ad-din, kwamba amali yoyote ambayo ilisimama au ilipatikana sababu ya kufanywa kwake katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pakaondoka kizuizi, kikawa hakuna kizuizi kilichozuia isifanyike, na hakufanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakufanya yoyote katika masahaba, hiyo inaitwa ni bid'a. Leo hii sasa kuja kuifanya amali hiyo ni bid'a. Na mfano wake tukaona wanawachuoni wameafikiana kuhusiana na al-adhan wal-iqama fi salati al-Eid au fi salati al-Eidain, masala ya adhana na iqama katika swala ya Eid mbili. Swali, kwa nini hairuhusiwi? Maana mtu asije akafanya kwamba akaleta jeuri tu mwenyewe, basi mimi nitaadhini. La, tutasema kwa nini katika sheria hairuhusiwi? Wanawachuoni hawakuruhusu watu wasiadhini wala wasiqimu katika swala ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Kwa nini? Wanawachuoni wote wanasema kufanya hivyo ni bid'a, kwa sababu ni jambo ambalo sababu ya kufanyika kwake katika wakati wa Mtume swalla salam, sababu ilikuweko na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Mtume swalla salam kufanya, lakini hakufanya. Kwa hiyo leo wewe ukija ukiifanya utakuwa umefanya jambo la uzushi.
Na hadithi hizi zote tunazozisoma, iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a, na hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Hadithi hizi ni ushahidi wa kuikataa bid'a hii. Sasa tukija kwa upande wa hawa ndugu zetu wanaona kwamba mlango wa kheri umefunguliwa, tutawauliza vipi tutumie hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd kwenye kuikataa hii adhana? Kwani adhana siyo kheri? Kwani ile aya waf'alul khaira haitaingia katika suala la adhana, adhana siku ya Idi? Hili ni suala sualun ilmiyun wajih, halina jawabu kwa upande wao, jawabu ya kielimu nakusudia. Ama kurusharusha unaweza kurusha tu ukakataa, lakini jawabu ya kielimu hasa hakuna.